Bana, YouTube imekuwa ni mchongo mkubwa siku hizi. Kutengeneza videos na kuupload YouTube imekuwa ni mchongo mkubwa sana sasa hivi. Watu design kama washausanukia, unaweza kupata pesa nyingi sana na ukalipwa kwa siku, kwa wiki, kwa wiki mbili, wiki tatu, mpaka mwezi mzee baba. Kikubwa uwe na content kali na ushare video zako, basi unakuta video zako zinaenda na unaweza kupata pesa nyingi na ukavimba hapa mjini kama washikaji hawa wawili kama Diamond Platnumz na Millard Ayo. Inakadiriwa kuwa Diamond Platnumz na Millard Ayo wanaingiza kiasi kisichopungua MILLION 10 kwa mwezi. Kupitia mapato ya YouTube kila mmoja. Hii ni kutokana na subscribers na viewers huko YouTube. Inakadiriwa kuwa viewers mmoja, yani mmoja, yani yule mtazamaji mmoja anaoangalia ni sawa na dola 3,000. Kibongobongo ni sawa na milioni 6.5 za Kitanzania. Unaona sasa dili hilo mchongo ulivyokuwa. Ndio maana nakwambia unaweza kuwa ni mchongo endapo tu ukapata content kali. Washikaji washasanuka, unaona kuna videos nyingi sana YouTube, watu wengi, ma content nyingi sana zinapelekwa YouTube pale ili watu waweze kupata mkwanja. Hapo bado sijakupigia hesabu za mwaka wanaingiza shilingi ngapi. Of course ina kadiriwa kuwa Diamond Platnumz na Millard Ayo ndio wanaingiza mkwanja mrefu sana kupitia YouTube kibongo bongo, akifuatiwa na Harmonize na wengineo, lakini hao ndio top 3 ya watu ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana kibongo bongo. Unaendelea kusema, drop your comment hapo chini. Usisahau basi mshikaji wangu kupata subscribe, yani kubonyeza hiyo subscribe iliyopo chini. Point ya msingi ni kubonyeza hiyo subscribe, alafu inakuwa vyedi sana, au sio? Tukutane next time kwenye video nyingine.